Mwamini Mungu kama vipindi vyote vilivyotawaliwa na Roho Mtakatifu na neno atatawala Roho Mtakatifu. Kuna kitu utapokea cha tofauti kutoka kwa Bwana. Haleluya. Somo letu la leo lina kichwa cha habari imani na baraka. Imani na baraka. Au unaweza kuweka the way round, baraka na imani, ndivyo watu wanavyoona. Toka wakati wa Ibrahim, Mungu ameahidi kuwabariki watoto wake kama alivyombariki Ibrahim. Baraka za Ibrahim zimekuwa kwenye Agano la Kale na zimekuwa kwenye Agano Jipya. Kama Mungu akumbariki Ibrahim, amekusudia kuwabariki watoto wa Ibrahim wote. Amina. Haleluya. Tuko pamoja? Ibrahim alikuwa na baraka za aina mbili. Baraka ya kwanza, alibarikiwa baraka za rohoni. Na unajua baraka rohoni ndio inayoleta baraka ya mwilini. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 20 mstari wa 7 tunaona kwamba Mungu anamwambia Mfalme Abimeleki kwamba mwambie huyo akuombee, maana ni nabii. Neno nabii linatokea mara ya kwanza na neno maombezi linatokea mara ya kwanza. Kwa hiyo Ibrahim alikuwa ni nabii na alikuwa ni mwombeaji watu. Amina. Huduma ya maombezi ilianzia pale. Tuko pamoja? Haleluya. Kwa hiyo Ibrahim, Mungu alimbariki sana sana sana. Rohoni alikuwa imara, alikuwa ni nabii wa Bwana. Amina. Tuko pamoja? Alikuwa na macho ya ajabu ya rohoni ambayo hata leo baadhi ya watoto wa Mungu wanayo, wengine hawana. Alikuwa na macho ya rohoni ya kupita kawaida. Angalia kitabu cha Waebrania sura ya 11. Waebrania sura ya 11 mstari wa 10 na wa 16. Maana alikuwa akiutarajia mji wenye misingi ambao mwenye kubuni na kujenga ni Mungu. Lakini sasa waitamani nchi iliyo bora, yaani ya mbinguni. Kwa hiyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao, maana amewatengenezea mji. Ibrahim alipata macho akaona ule mji, amina, ambao Mungu mwenyewe anautengeneza, kwa sababu ni nabii. Aliona future, amina, aliona mambo yajayo, aliona ule mji wa ajabu ambao Mungu ameuandaa. Haleluya. Kwa Mungu alimbariki sana Ibrahim. Amina. Akabariki mpaka kizazi chake. Isaka na Yakobo wakatembea katika njia za Ibrahim, mpaka wajukuu zake kina Yusufu wakatembea kwenye njia za Ibrahim. Kwa hiyo Ibrahim alikuwa na baraka kubwa mno. Amina. Haleluya. Amina. Ni mtu wa kwanza kwenye Biblia kuitwa nabii. Ingawa alikuwepo Enoko, lakini hakuitwa waziwazi kama nabii. Lakini mtu wa kwanza kuitwa nabii ni Ibrahim. Tuko pamoja? Kwa hiyo Mungu alimbariki sana. Amina. Ndio maana alikuwa anasikia sauti ya Mungu. Bila huduma ya unabii huwezi kusikia sauti ya Mungu. Kinachotufanya tumsikie Mungu ni huduma ya unabii. Ndio maana kila aliyokoka na roho ya unabii. Kwa hiyo roho ya unabii inakufanya umsikie Mungu akisema na wewe kwenye neno lake, akisema na wewe binafsi. Amina. Lakini wote ambao hawana roho ya unabii kama Agano la Kale walikuwa hawawezi kumsikia Mungu. Ilikuwa lazima waende kwa nabii ili wapokee Mungu anasema nini. Amina. Lakini sasa kila mtoto wa Mungu anaweza kumsikia Mungu binafsi kwa ajili ya baraka za Ibrahim. Haleluya. Amina. Haleluya. Alafu Mungu alimbariki sana Ibrahim kimwili. Alimbariki vizuri mno kimwili ili awe mfano wa wote watakaoingia katika agano la Mungu aliye hai. Mwanzo sura ya 13 mstari wa 2 inaeleza Ibrahim alikuwa ni tajiri mno wa fedha, dhahabu na mifugo. Mungu alimbariki Ibrahim. Alikuwa ni tajiri, ana fedha nyingi, ana dhahabu za kutosha, ana mifugo ya kutosha. Amina. Kwa Mungu alimbariki Ibrahim ili iwe sababu ya kuwabariki wengine. Toka Adamu alipofanya dhambi, Mtu wa kwanza kutembea katika baraka za Mungu alikuwa ni Ibrahim. Amina. Na zile baraka hazikuwa zake, zilikuwa za mimi na wewe. Kitabu cha Mwanzo sura ya 24 mstari wa kwanza inaeleza Ibrahim alikuwa mzee, ameshiba siku na Bwana alimbariki katika mambo yote. Utabarikiwa katika mambo yote.
Amen.
Utabarikiwa katika mambo yote.
Amen.
Ni mzee lakini ana baraka kila kitu. Amebarikiwa katika mambo yote. Ndio kusudi la Mungu kwa watoto wake. Amina. Alafu mstari wa 35 akasema akawa mtu mkuu. Amina. Alikuwa mtu mkuu, hakuwa mtu wa kawaida. Kuna ukuu unakuja kwenye maisha yako.
Amen.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa alikuwa na baraka zote. Alikuwa na ndoa njema kupita kiasi. Mpaka kwenye Petro wa kwanza sura ya 3 inaelezewa ndoa ya Ibrahim kama ndoa ya mfano kwa wote watakaoamini. Amina. Haleluya.
Amen.
Kwa alikuwa mtu amebarikiwa mno katika mambo ya mwilini yote. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Amina.
Sasa baraka zote za Ibrahim za rohoni na za mwilini tunazipokea kupitia Kristo Yesu.
Amen.
Yesu amezileta kwetu baraka zote. Anataka kutufanya tufanane na Ibrahim kwenye kila eneo.
Amina.
Amina.
Amen.
Kwa kitabu cha Efeso sura ya kwanza mstari wa 3 Biblia inasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo Yesu. Baraka zote za rohoni zimebebwa na Kristo Yesu.
Amen.
Kama unaye Yesu, wewe ni mbarikiwa baraka zote za rohoni.
Amen.
Kama ilivyokuwa Ibrahim, na wewe ni mbarikiwa.
Amen.
Amina.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Umebarikiwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Umebeba baraka za Ibrahim.
Amen.
Amina.
Amina.
Baraka za rohoni ziko za aina mbili. Amina. Ya kwanza kabisa ni wokovu. Wokovu ni baraka ya rohoni. Ndio maana mstari wa 5 anaeleza kama alivyotuchagua katika yeye tufanywe wanawe kwa njia ya Kristo Yesu. Kwa hiyo wokovu ni baraka ya kwanza ya rohoni. Amina. Tuko pamoja. Alafu inafuatiwa na baraka ya tunda la Roho. Galatia sura ya 5 mstari wa 22 na 23. Tunda la Roho ni furaha na ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utulivu, utu wema, fadhili, uaminifu na kiasi. Amina. Tunda la Roho ni tabia ya Mungu. Tunda la Roho ni tabia ya Mungu. Mungu wetu ni Mungu. Alafu lile tunda ni moja, ni upendo, ila lina branches zake zile furaha, amani, zimebebwa na upendo. Ndio maana hasemi matunda ya Roho, anasema tunda la Roho ni upendo, alafu umebeba yale mengine. Amina. Tunda la Roho ni upendo, alafu limebeba yale mengine yote. Yale yote ni tabia ya Mungu. Amina. Waraka wa kwanza Yohana 4 sura ya 4 mstari wa 7 na 8 unasema Mungu ni upendo. Amina. Kwa hiyo lile tunda la Roho ni tabia ya Mungu duniani itakayokufanya uvute uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Utembee na Mungu usiku na mchana. Amina. Haleluya. Amina. Na tunda la Roho haliji automatic, linakuwa. Amina. Kama unavyokuwa katika Kristo, ndio tunda la Roho linazidi kuonekana. Tuko pamoja? Amina.
Amen.
Kama tunda lingine lolote, papai nini, mpaka mti ukue. Amina. Na tunda la Roho pia, unapozidi kukaa na Bwana, unapozidi kukaa kwenye neno, unapozidi kukaa kwenye maombi, tunda la Roho linakuwa ndani yako. Amina. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alafu tuna ahadi zingine za rohoni. Amina. Matendo 2:17-18, itakuwa siku za mwisho nitamimina Roho wangu juu ya wote wenye mwili, wana wenu na binti zenu watatabiri, vijana watapata maono, wazee watapata ndoto. Hiyo ni baraka ya rohoni, kuingia katika ulimwengu wa roho, kuona katika ulimwengu wa roho kwa njia ya unabii, kwa njia ya maono, kwa njia ya ndoto. Amina. Ni kuingia katika ulimwengu.
Uanze kuona katika ulimwengu wa roho, uyaone yale Mungu aliyokusudia kwako na kwa wanaokuzunguka. Haleluya! Hii ni baraka ya rohoni alikuwa nayo Ibrahim. Amina. Alikuwa na macho ya rohoni. Ndio maana kuna siku amekaa nyumbani kwake, ghafla akaona watu wanapita njiani. Siku zote watu wanapita, lakini alipoangalia akaona wale watu no, wale watu wa tofauti. Aliwaona kwa macho ya rohoni, akawakimbilia, akawaita, kama njoni mle chakula, fanyeni hivi, kila kitu nikawatengenezea. Baada ya kula wakasimama, wakamwambia Ibrahim, majira kama haya mwakani Sara anachukua mimba. Amina. Haleluya. Alikaribisha malaika. Amina. Kwa nini? Alikuwa anaona. Utakaribisha malaika. Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja. Kwa alikuwa na macho ya rohoni. Ni shauku ya moyo wangu yahamie kwako sasa, uone katika roho. Amina. Alafu tuna karama za Roho Mtakatifu, Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 8 mpaka 11. Neno la maarifa, neno la hekima, kupambanua roho, aina za lugha, tafsiri za lugha, unabii, karama, imani, uponyaji, matendo ya miujiza. Ziko karama 9 kama tunda la Roho lilivyokuwa na mambo 9. Amina. Tuko pamoja? Amina. Yote ni kazi ya Roho Mtakatifu kutupa tunda la Roho na kutupa karama. Amina. Haleluya. Ni kazi ya Kristo Yesu. Mungu atakutumia kwa viwango vya juu. Amina. Utapata maono ya kuwatoa watu kwenye aibu zao. Haleluya. Kila aliyokoka ana karama za Roho Mtakatifu. Amina. Kila aliyokoka ana karama ya Roho Mtakatifu. Haichagui huyu fulani labda yuko hivi, kila aliyokoka. Shida yetu ni kugundua kwamba sasa ninayo na nianze kuitumia. Lakini kila aliyokoka ana karama ya Roho Mtakatifu, kwa sababu wewe umebarikiwa kwa baraka zote za Roho. Haleluya. Tuko pamoja? Amina. Haleluya. Umebarikiwa kwa baraka zote za Roho. Pia tumebarikiwa kwa baraka zote za mwilini. Galatia sura ya 3 mstari wa 13 na 14. Kristo alitukomboa katika laana ya torati, kwa maana imeandikwa, amelaaniwa kila angikwaye juu ya mti, ili baraka za Ibrahimu ziwafikirie mataifa kwa njia ya Kristo Yesu, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Baraka za Ibrahimu za kimwili ziko kwenye maisha yako. Amina. Baraka zote za Ibrahimu za kimwili ziko kwenye maisha yako. Utakuwa na ndoa njema kwa jina la Yesu. Utakuwa na watoto wazuri kwa jina la Yesu. Una baraka zote. Ngoja nikuonyeshe, angalia Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati sura ya 8. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 12 mpaka Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 12 mpaka wa 18. Anasema, angalia, utakapokuwa umekula na kushiba, ndio mpango wa Mungu kwako, ule mpaka ushibe na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake. Nataka nikwambie wewe uliyepanga, Mungu anakuletea nyumba nzuri. Utajenga nyumba nzuri na utakaa ndani yake. Kuna wengi wanajenga nyumba alafu wanakufa kabla hawajahamia. Maiti inapitishwa kwenye nyumba yake alafu anapelekwa makaburini. Haitakuwa wewe kwa jina la Yesu. Utajenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake. Sio mradi nyumba, nyumba nzuri. Ni baraka za Ibrahim. Amina. Amina. Haleluya. Anasema fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka na kila kitu kitakapoongezeka. Kuna mtu fedha zake zitaongezeka mahali hapo mpaka hazitoweza kukaa nyumbani, zitakwenda benki. Haleluya. Uko kwenye hilo agano. Amina. Uko kwenye hizo baraka. Kuna fedha inaongezeka kwa mtu fulani. Haleluya. Haleluya. Mstari wa 18 anasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili aifanye imara agano lake aliwapia baba zako kama hivi leo. Baba zetu ni nani? Ibrahim, Isaka na Yakobo. Kama alivyomwahidi Ibrahim, ndivyo amekuahidi wewe pia.
Na hili agano liko imara kwako kama ilivyokuwa imara kwa Ibrahim. Uko kwenye agano la utajiri.
Amina.
Uko kwenye agano la mafanikio.
Amen.
Kuchoka sio sehemu ya maisha yako.
Amina.
Kuchoka sio sehemu ya maisha yako.
Amen.
Mungu ana agano na wewe la kufanikiwa. Haleluya.
Amen.
Amina. Tuko pamoja? Naona ukifanikiwa kwa jina la Yesu. Naona ukitoka katika hali ya uchovu. Haleluya. Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 12 na 13, Biblia inasema Bwana atabariki kazi za mikono yako. Utakuwa kichwa wala sio mkia. Utakuwa juu tu wala hutakuwa chini. Hebu sema mimi ni kichwa wala sio mkia.
Mimi ni kichwa wala sio mkia.
Hebu sema mimi ni kichwa wala sio mkia.
Mimi ni kichwa wala sio mkia.
Sema mimi ni wa juu tu wala sio wa chini.
Mimi ni wa juu tu wala sio wa chini.
Hebu sema mimi ni wa juu tu wala sio wa chini.
Mimi ni wa juu tu.
Bwana anabariki kazi ya mikono yangu.
Bwana anabariki kazi.
Bwana anabariki kazi ya mikono yangu.
Bwana anabariki kazi.
Unaenda kubarikiwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Uko kwenye hiyo kusudi la Mungu. Amina. Hilo ni kusudi la Mungu kwako na linaenda kutimia kwa jina la Yesu.
Amen.
Haya ni majira yako kumwona Bwana akifanya makubwa.
Amina.
Ni Yesu Kristo. Ukisoma Wakorintho wa pili 8:9, Yesu amefanyika kuwa maskini ili wewe uwe tajiri kwa maskini wake. Amina. Haleluya. Kama vile kiroho Yesu na kimwili ni Yesu huyo. Amina. Haleluya. Na vyote vinaanza rohoni alafu vinakuja mwilini. Waraka wa tatu wa Yohana mstari wa 2, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Inapofanikiwa roho yako na kwingine kote kunafanikiwa. Nataka nikueleze, afya yako ni ya muhimu mbele za Mungu. Mungu anajali afya yako, hajaisahau afya yako. Amina.
Amen.
Na mwamini Mungu, kuna afya inakarabatiwa mahali hapa. Kuna magonjwa yanaondoka kwa watu. Mungu yuko concerned na afya yako. Tuko pamoja?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana akasema katika kitabu cha Kutoka sura 23, Kutoka sura 23 mstari wa 25 na 26. Kutoka sura 23 mstari wa 25 na 26. Biblia inasema, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atabariki chakula chako na maji yako, nami nitaondoa magonjwa katikati yako. Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa, na hesabu ya siku zako nitaitimiza.
Amina.
Hutokufa kifo cha mapema, hutokufa kifo cha wachawi, hutokufa kifo cha shetani.
Amen. Amen. Amen.
Hesabu ya siku zako Bwana ataitimiza.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Katika kambi yetu hakuna kuharibu mimba.
Amen.
Katika kambi yetu hakuna kuwatasa.
Amina.
Amina.
Amen.
Nakumbuka kuna wakati tulikuwa tumeanza huduma kule, kuna dada mmoja akaja analia, anasema amepimwa Muhimbili na dokta bingwa kabisa, na mfahamu hata dokta amefariki, akamweleza kwamba hawezi kupata uzazi kwa kawaida hata kidogo. Amina. Amina. Akasema ule ukuta ule wa ndani umeinuka sana. Amina. Kwa hiyo mbegu zinashindwa kuukanda, zinapanda tu zinaanguka, zinakufa. Amina. Akaambiwa sasa mtoto mpaka akafanyiwe IVF, apandikizwe. Wakati huo IVF ilikuwa inafanyika South Africa peke yake. Kwa hiyo ilikuwa ni mamilioni ya pesa na mume wake ni dereva wa kawaida. Amina. Kwa hiyo akawa analia, nikamwambia sikiliza, tuna ripoti mbili duniani na kila unayoiamini inafanya kazi. Nikamwambia ripoti ya Mungu hakuna mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa. Ripoti ya hospitali una ukuta mkubwa, chagua ripoti ipi unaitaka. Akasema naitaka ya Mungu. Baba, tupa hiyo, kaifiche huko watu wajukuu zako baadaye. Tumwamini Mungu. Unajua tumeomba hata mwezi hakufika. Akaja kama baba, nasikia kichefuchefu, akasema haleluya, mjukuu ameshakuja. Amina. Tuna ripoti ya Mungu wetu.
Amina.
Sisi ni wabarikiwa. Alichosema Mungu kina nguvu vile vile kama ambavyo unaambiwa na watu wengine. Watu wengine wanakuambia wewe ni dunia ya tatu, wewe ni maskini, lakini Mungu anasema una agano la utajiri.
Amen.
Kwa hiyo ni nani unayemwamini ndio inavyokuwa kwako. Haleluya. Amina. Haleluya. Amina. Hapata Kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa. Amina. Yote haya ni Yesu mwenyewe. Mathayo sura 8 mstari wa 16 17, Biblia inasema akatoa pepo kwa neno lake, ili timie unabii ulionenwa na nabii Isaya ya kwamba yeye mwenyewe alichukua udhaifu wetu na kuyabeba magonjwa yetu. Kuna ugonjwa umeondolewa kwako, kuna udhaifu umeondolewa kwako. Yeye ndo amebeba Yesu. Kila kitu, baraka zote ni Yesu Kristo. Amina. Haleluya. Naona ukienda kwenye baraka za Ibrahim. Naona ukienda kwenye baraka za Ibrahim, hautakuwa kama ulivyokuwa. Amina. Amina. Sasa baraka hizi zote za kimwili na za kiroho zinapatikana katika ulimwengu wa roho. Amina. Zinapatikana katika ulimwengu wa roho kwa njia ya ahadi. Ahadi yote ya Mungu iko kwenye ulimwengu wa roho. Tuko pamoja? Amina. Haleluya. Amina. Ili tuzipate tunahitaji imani. Imani iko katika ulimwengu wa roho, kubeba ahadi za Mungu, kuzileta kwenye ulimwengu wa mwili. Tuko pamoja? Tunahitaji imani. Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza inasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Tunakuwa na uhakika na lile neno. Amina. Imani inakuwa na uhakika na alichosema Mungu kwamba lazima kitimie. Amina. Kwa hiyo inakwenda na ule uhakika kukibeba, kukufanyia kiwe bayana kwako. Amina. Haleluya. Imani na uhakika na alichosema Mungu, haina mashaka, haioni kwamba hii ni story, inaamini alichosema Mungu, alafu inakileta kile kitu na kinakuwa kwako bayana. Amina. Ndio maana mstari wa 6 inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Amina. Akusema pasipo upendo, akusema pasipo karama, akasema pasipo imani, kwa sababu vingine vyote vinafanya kazi kwa imani. Hakuna kinachofanya kazi kwenye maisha yetu bila imani. Amina. Haleluya. Imani ndio inafanya kazi kwenye kila eneo la maisha yetu. Amina. Tuko pamoja? Haleluya. Haleluya. Naona imani ikipanda kwako.
Amen.
Naona imani ikipanda kwako.
Amen.
Yesu alikuwa anasema kwa imani yako pokea.
Amen.
Imani inapokuwa lazima upokee kutoka kwa Mungu.
Amina.
Imani ina uwezo wa kuchukua nguvu kutoka kwa Mungu na kuzileta kwenye mwili wako.
Amen.
Unamkumbuka yule mwanamke mwenye kutoka damu kwa miaka mingi? Alisema moyoni mwake, kusema moyoni mwake ni imani. Amina. Alisema moyoni mwake, nikigusa tu upindo wa Yesu, wa vazi la Yesu, nimepona. Imani ikamwelekeza. Akaenda akaushika upindo wa vazi la Yesu, pale pale msiba wake ukaondoka. Yesu akashangaa, akauliza, nani amenigusa? Naona nguvu zimenitoka. Kina Petro wakati walikuwa watu bado hawajawa watu wa rohoni. Sema watu wengi wanakugusa. No, kuna mtu amekugusa kwa imani. Hata leo ukimgusa Mungu kwa imani, unapokea hitaji lako. Amina.
Amen.
Haleluya. Amina. Imani huwa inatawala akili. Ndio maana imani inapoingia huwezi kujiuliza hivi ikoje, akili yako inakamatwa na imani. Ndio maana siku uliokoka ulikuwa na maswali mengi, walokole wako hivi wako hivi, lakini siku uliokoka imani ilikamata akili yako. Ukuwa na swali lolote ukakubaliana moja kwa moja. Amina. Tuko pamoja? Haleluya. Kwa imani inakamata akili zetu, inakamata hisia zetu, na inakamata utashi wetu. Maamuzi yetu yote yanaelekezwa kwenye kile tulichokiamini. Amina. Kama imani haikamati akili, huwa sio imani, inakuwa ni akili yenyewe. Amina. Lakini imani inakamata akili, inakielekeza kwenye neno. Tuko pamoja? Haleluya. Alafu imani ndio inatuwezesha kupita kwenye majaribu na tukaibuka kidedea, kwa sababu Zote huwa inatupa picha ya kiungu kwenye kile tunachokipitia. Amina, haleluya.
Amen. Amen.
Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 15 mstari wa kwanza mpaka wa 6, Mungu amemtokea Ibrahim. Ibrahim akamwomba Mungu, Baba, je, naenda sina mtoto? Mungu akamwambia no, mtoto atatoka viunoni mwako. Amina, amina. Lakini wakati anamwambia vile Mungu alikuwa na miaka 75, akakaa miaka 25, amekuja kumpata Isaka na miaka mingapi? 100. Amina. Ni moja ya majaribu marefu sana. Alikuwa jaribu dogo, lilikuwa jaribu refu la muda mrefu. Amina. Katika kile kipindi cha miaka 25, Ibrahim kuna kitu alikuwa anakiona. Ndio nguvu ya imani. Haikuachi peke yako na kuonyesha kitu. Warumi sura ya 4 mstari wa 18 mpaka 21 unaeleza yeye asiyekuwa dhaifu wa imani aliona hali ya mwili wake uko umekufa na hali ya tumbo lake Sara imekufa, lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutoamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, akimtukuza Mungu, akijua kwamba Mungu anaweza kufanya yote aliyoahidi. Amina. Alikuwa anapewa picha ya ahadi ya Mungu. Ahadi ya Mungu ilikuwa ni mtoto. Alikuwa anaona watoto kwenye maono yake. Amina. Alikuwa anaona watoto kwenye maono yake. Kwa hiyo akamfanya asonge mbele, hakukata tamaa. Siku zote unapokuwa unapita kwenye jaribu, imani huwa inakupa picha ya kutembea nacho. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Haleluya.
Amen.
Hata kwenye ile jaribu lake kubwa kuliko lote, mtoto alikaa miaka 25 kumpata, wakati mtoto ana miaka kama 16, Mungu akamwambia Ibrahim, akasema mimi hapa. Sasa mchukue mwanao Isaka, mwanao wa pekee umpendaye, nenda akamtoe dhabihu. Amina. Haleluya. Mwanzo sura ya 22. Sasa nenda akamtoe dhabihu mwanao umpendaye Isaka. Amina. Ibrahim akaenda. Amina. Amefika kule mstari wa 9 mpaka 12, akainua kisu amchinje yule mtoto wake, amtoe sadaka. Malaika wa Bwana akamwambia, sasa Ibrahim, nimejua kwamba unampenda Mungu, ikiwa kujizuilia mwanao pekee. Akamwona kondoo akamtoa badala yake. Mstari wa 15, malaika akaja tena akamwambia Ibrahim, hakika yangu katika kubariki nitakubariki, katika kuongeza nitakuongeza. Amina, kwa sababu umeitii sauti yangu. Sasa akwenda kumtoa kitoto, kulikuwa na picha ya imani inatembea kwenye akili yake. Angalia kitabu cha Waebrania sura ya 11. Waebrania 11. Waebrania sura ya 11 mstari wa 17 mpaka 19. Kwa imani Ibrahim alipojaribiwa akamtoa Isaka awe dhabihu, naye alizipokea hizo ahadi, alikuwa akimtoa mwanawe mzaliwa pekee. Naam, yeye aliambiwa katika Isaka uzao wako utaitwa, akihesabu ya kuwa Mungu anaweza kumfufua hata kutoka kuzimu, akampata tena kutoka huko kwa mfano. Kwa hiyo ameambiwa na Mungu chinja mtoto, imani ikamletea picha kwamba hata akichinjwa unaweza ukampata tena. Amina. Kwa hiyo akaenda bila mashaka, alikuwa na pressure, alikuwa na picha ndani kwamba Mungu anaweza kumleta tena kwako. Amina. Na wakati huo alikuwa hajawahi kufufuliwa mtu yoyote, lakini imani ilimpeleka mpaka kwenye ufufuo. Amina. Ndio maana Warumi sura ya 4 mstari wa 17, Paulo kwa ufunuo Roho Mtakatifu anapoeleza mambo ya Ibrahimu akakumbushia ile kwamba aliamini Mungu afufuaye wafu atamkaye yasiyokuwako kana kwamba yamekuwepo. Kwa hiyo Ibrahim alimwamini Mungu anayefufua wafu. Imani yake ilimuonyesha wafu wanafufuliwa. Amina. Kwenye majaribu yoyote, imani itakupa picha ya kusimama nayo, itakupa picha kupita kwenye majaribu bila pressure. Haitokuacha hivi hivi. Kuna kitu utakiona mbele, kuna ushindi utauona mbele. Amina. Haleluya. Amina. Kwa ndio maana tunapopita kwenye majaribu, kama huna imani, huoni chochote mbele, unachanganyikiwa.
Unapoteza tumaini. Kuna watu wengi wamepoteza tumaini, wamechanganyikiwa, lakini ikiwepo imani, kuna kitu unakiona Mungu anaenda kutenda. Tuko pamoja? Haleluya, amina, haleluya. Kwa hiyo imani ikamwezesha Ibrahim kuvumilia. Tunavumilia kwa imani. Imani ikamwezesha Ibrahim kuvumilia. Kwenye kitabu cha Waebrania sura 6 mstari wa 13 mpaka 15 inasema, Mungu alipokuwa hana mtu mwingine mkubwa kuliko yeye kumwapa, aliapa kwa nafsi yake, akamwambia, hakika yangu Ibrahim kubariki nitakubariki. Amina. Biblia inasema na kwa kuvumilia akaipata ahadi. Ahadi zote za Mungu zinahitaji uvumilivu. Amina. Hakuna ahadi ya Mungu inayofanyika automatic. Inahitaji uvumilivu. Inahitaji kumwamini Mungu tena na tena. Inahitaji kuona ushindi wa Mungu. Amina. Ibrahim akavumilia. Watu wengi katika wokovu wa kutokosa imani, kitu kidogo kinawatoa nje, wanachanganyikiwa, hawawezi kuvumilia. Uvumilivu ni tunda la Roho alikuwa nalo baba yetu Ibrahim, tumepewa na sisi leo. Amina. Amina. Hakuna ahadi ya Mungu inayotimia bila kuvumilia. Mpendwa, vumilia unayoyapitia. Endelea kumwona Mungu. Mungu ni mwaminifu kwenye ahadi zake, atajitokeza kwako kama shujaa wa vita. Haleluya! Amina. Amina. Endelea kumwangalia Mungu. Usiumbe, usitafute shortcut, usitafute njia za mkato. Endelea kumwamini Mungu. Amina. Endelea kuona ushindi wa Mungu. Usiumbe. Watu wengi wanayumbishwa wakati wanapita. Usiumbe. Mungu yuko pamoja na wewe. Wewe ni mbarikiwa. Haleluya. Amina. Amina. Mgoje Bwana atajitokeza. Ibrahim alingoja miaka 25 akapata kicheko. Isaka maana yake ni kicheko. Alivumilia kwa miaka 25. Hakukata tamaa. Akusema oh, muda mrefu imeshindikana. Aliendelea kuona ahadi ya Mungu. Endelea kuona ahadi ya Mungu. Endelea kuona ushindi kwenye maisha yako. Kule unakokwenda utafika kwa jina la Yesu. Kule unakokwenda utafika. Mungu ana makusudi ya kukuinua. Mungu ana makusudi ya kufanya kichwa wala sio mkia. Unajua maana ya kufanya kichwa? Maana yake ni kuwa unaongoza kwenye hicho kitu. Amina. Kama ni msusi, Mungu anakufanya kichwa, unakuwa ni msusi bora. Hata hospitalini Masaki wanajua habari zako. Kinondoni wanajua habari zako. Magomeni wanajua habari zako. Katika wasusi wewe unaongoza. Watu wana simu zako. Kuna magari yanakufuata kwa wasukie nyumbani, kuna wengine wanakusubiri huko. Ndio maana ya kichwa. Haleluya. Unafanya biashara genge, Mungu akikufanya kichwa, hilo genge lako litakuwa bora kuliko yote. Watu watatoka mbali kulifuata kwa sababu unaongoza kwenye hilo eneo. Amina. Na kwenye eneo lolote unalofanya ukiwa kichwa, watu watakukimbilia. Amina. Naona watu wakikimbilia biashara zako. Naona watu wakikimbilia maisha yako. Wewe ni kichwa wala sio mkia. Wewe ni wa juu tu. Amina. Amina. Kuna mwalimu mmoja anamjua wa CPA. Yuko huko anafundisha serikalini, lakini amekuwa kichwa kwenye ile eneo. Anaitwa kwenye vyuo vya private, anaitwa na watu wenye uwezo wao majumbani, anapata nje ya mshahara kwa mwezi milioni 25. Ni nje ya mshahara hizo anazoitwa huko kwenye vipindi mbalimbali, acha mshahara wake. Kwa sababu gani? Ni kichwa. Kila mtu anapoenda kwenye mitihani anaambia wewe mtafute fulani, mtafute fulani, mtafute fulani, kwa sababu anaongoza kwenye hilo eneo. Utaongoza kwenye eneo unalofanya, utaongoza kwenye eneo unalofanya. Watu watatafuta huduma zako, watu watatafuta uko wapi. Haleluya, amina. Kuna baraka za Ibrahim. Amina. Ndio maana kwenye kitabu cha Isaya sura 40 mstari wa 29 mpaka 31 anasema hawa wamngojeo Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mabawa kama tai, wala hawatachoka. Ngoje Bwana, kuna nguvu mpya na kuachilia.
Amen.
Nataka nieleze, biashara yako utapanda juu kwa bawa kama tai. Kazi zako utapanda juu kwa bawa kama tai. Haya ni majira yako kupaa juu. Msubiri Bwana. Usiwe na pressure, usitafute shortcut. Bwana anaweza. Haleluya. Haleluya. Kuna kitu Mungu anaenda kufanya kwenye maisha yako. Usikate tamaa. Haleluya. Haleluya. Sasa hebu twende tuangalie imani kwenye eneo la pili. Eneo la kwanza inatupa picha kutuwezesha majaribu. Eneo la pili, imani ni ujasiri. Imani inapoingia ndani yako, ujasiri unaingia ndani yako. Imani ni ujasiri. Waebrania 10:35 anasema wala msiutupe ujasiri wenu ambao una thamani kuu na thawabu kuu mbele za Mungu. Imani ni ujasiri. Yeyote anayeamini ni jasiri. Amina. Haleluya. Amina. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwenye Danieli sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 5, mfalme aliota ndoto Nebukadneza, alafu ile ndoto ikampaa, akauliza, akaita waganga, wachawi, kila mmoja asema bwana, haiwezekani, tueleze tukupe tafsiri yake. Amina. Amina. Mfalme akatoa amri, waganga, wachawi na wenye hekima wote wa Babeli wauawe. Amina. Wale jamaa wakapanga akaanze kufa Daniel. Tuko pamoja? Yeye wakataka akafe kwanza. Mstari wa 12 mpaka 16. Daniel akasikia hiyo habari kwamba mfalme ametoa amri ya watu kuuawa. Amina. Sasa umeona imani ilivyokuwa ujasiri. Alimtuma mtu mmoja anaitwa Arioko, huyo ndo auwe watoto wenye hekima. Daniel akaenda akamwona amri ya mfalme ina nguvu namna hii, hebu nipeleke kwa mfalme, mimi nitamtafsiria ndoto zake. Amina. Akawa na ujasiri. Wafalme wa zamani walikuwa ni chinja chinja, lakini akawa na ujasiri, akamwambia mfalme, nipeleke. Arioko akampeleka kwa mfalme. Mfalme akamwambia, unaweza sasa, nipe siku mfalme, usiwe na pressure, nitakutafsiria ndoto yako. Amina. Nini kilichompa ule ujasiri? Ni imani alionayo kwa Mungu wake, ni imani alionayo kwenye neno la Mungu. Unapokuwa na imani kwa Mungu, unapokuwa na imani kwenye neno lake, unakuwa jasiri. Alijua Mungu hatoniangusha. Amina. Ni mjasiri wa imani. Haleluya. Mfalme akamwambia okay. Mstari wa 17 akawaita ndugu zake Shadraka, Meshaki na Abednego. Kama jamani, kuna kifo kinatusubiri, hebu tuingie mbele za Bwana tukaombe. Amina. Wakaomba usiku ule kwa pamoja. Usiku wa manane Daniel anapata usingizi, Bwana akamfunulia ile ndoto ya mfalme. Amina. Akamwita, mstari wa 36, akaanza kumweleza ndoto yako mfalme ilikuwa ni hii. Mfalme akaduaa, akaelezwa kila kitu, akakumbuka yote. Unajua Biblia inasema mfalme alienda akamsujudia Daniel. Amina. Akaenda kumwabudu Daniel. Huyu ni mfalme mwenye mamlaka, yeye ndiye alikuwa aabudiwe, lakini akaenda kumwabudu mtu mwenye maono ya Mungu, mwenye ujasiri wa Mungu. Maadui zako watakuja kuinama mbele zako, wachawi watakuja kuinama mbele zako, waganga watakuja kuinama mbele zako. Mungu anaenda kukutambulisha wewe ni wake. Mfalme akaabudu kwa Daniel. Nataka nikueleze, utakuja kuanguka mbele zako. Haleluya, amina. Ujasiri ni sehemu ya imani. Amina, haleluya. Ufunuo 3:9 inasema wale wanaojifanya Wayahudi kumbe ni sinagogi la shetani watakuja kusujudu mbele zako. Sinagogi la shetani ni wachawi wote, waganga, waovu waliosimama kinyume na wewe ni sinagogi la shetani, watakuja kusujudu miguuni kwako. Endelea kumwamini Mungu, endelea kuona Mungu alichosema ni sahihi. Jenga ujasiri wa imani. Amina, haleluya, haleluya, amina. Imani inaleta ujasiri.
Amina. Haleluya. Amina. Mfalme akaanguka akamwabudu. Imani pia inaleta maono. Maono yanaletwa na imani. Ndio maana alipomwomba Mungu akapata maono kwa sababu ya imani aliyokuwa nayo. Amina. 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 Ujasiri ndio unaomfanya Mungu aingilie kati maisha ya binadamu. Amina. Ujasiri wa imani ndio unaomfanya Mungu aingilie kati kwenye eneo ambalo watu wote wanajua umekwisha. Amina. Haleluya.
Amen.
Na mwamini Mungu, kuna ujasiri wa imani unaingia ndani yako siku ya leo. Amina. Haleluya. Amina. Daniel sura 3 mstari wa 16 mpaka 23. Biblia inasema Mfalme Nebukadneza akajenga sanamu inayofanana na yeye kubwa mno, akatoa amri watu wote waende wakasujudu kwenye ile sanamu. Amina.
Amen.
Watu wote wakasujudu. Daniel alitumwa nje ya nchi, alikuwa kikazi. Amina. Wakabaki Shadrach, Meshach na Abednego, wakasema no, sisi tunamjua Mungu wetu. Amina. Haleluya. Amina. Ndio maana kwenye kitabu kile cha Daniel 11:32 inasema hao wamjua Mungu wao watakuwa hodari na watafanya mambo makuu. Utafanya mambo makuu kwa jina la Yesu. Utafanya mambo makuu. Au kuokolewa kwa mambo madogo madogo, utafanya mambo makuu. Haleluya. Kwa huyu mfalme akatoa ile amri. Sasa wakashangaa wale viongozi, kila wakimwona Meshach, Abednego na Shadrach, maana ilikuwa ikipigwa ile zomari na baragumu, popote ulipo lazima usujudu. Sasa wale jamaa kila wanapokuwa inapigwa baragumu, wanaendelea na stori zao, wanaendelea kufanya wanachokifanya. Amina. Mfalme akapelekewa taarifa, akabana, kuna watu katika ufalme wako hawatii amri yako. Mfalme akachukia, akasema waleteni. Wakaitwa Shadrach, Meshach na Abednego mbele ya mfalme. Mstari wa 28 na 29, mfalme akasema hili ni makusudi, hamtaki kuabudu sanamu yangu. Wakasema mfalme, sikiliza, Mungu tunayemtumikia anaweza kutuokoa na mkono wako, na hata asipotuokoa ujue sisi hatutasujudia sanamu yako. Kumwambia mfalme sio kitu cha kawaida, ni ujasiri wa imani. Amina. Mfalme, Biblia inasema akauiva uso wake kwa mwekundu, akasema ongeze tanuru moto mara 7. Amina. Tanuru lile likaongezwa moto. Shadrach, Meshach na Abednego wakaenda wakatupwa kwenye ile tanuru. Nataka nikueleze, watu wengi washapata shida, wanajua ndio mwisho, na hata watu wengine wanajua wewe ndio mwisho wako, lakini nataka nikueleze, hata ukitumbukia shimoni sio mwisho. Una Mungu anayeweza. Chochote kilichotokea kwenye maisha yako sio mwisho, maisha yanaendelea na ushindi unaendelea. Haijalishi umepita kwenye vitu gani, sio mwisho wa maisha yako. Biashara imeanguka, sio mwisho wa maisha yako, bado unasonga mbele. Umefukuzwa kazini, sio mwisho wa maisha yako. Shadrach, Meshach na Abednego wakatupwa kwenye tundu la moto. Alafu mfalme Nebukadneza akashtuka, hey, imekuwaje? Hatukutupa watu watatu? Ambaye Yesu mfalme. Sasa naona mwingine mwana wa Mungu yuko ndani. Amina. Akaenda akasimama kwenye tundu, akaitwa Shadrach, Meshach na Abednego, njoni. Wakatokea wanaume na kifua mbele. Yesu mfalme. Biblia inasema nguo zao hazikuungua wala moshi wa moto haukuwapata. Mfalme akasema sijawahi kuona Mungu namna hii. Mtu yote atakayesema kinyume na Mungu wao atafanywa mabaya, ataangamizwa. Sijawahi kuona Mungu anaokoa namna hii. Akamwambia kuanzia sasa, Daniel mstari wa 30, Meshaki, Shadraka na Abednego, akawainua, akawabariki, wakawa sehemu ya juu, wakawa wakuu wa mikoa. Amina. Kwa nini? Walikuwa na ujasiri wa imani. Imani ni ujasiri. Imani ni ujasiri. Hakuna anayeamini hapa anaogopa. Imani ni ujasiri. Amina. Haleluya. Tembea katika ujasiri, usiogope. Wewe ni mtoto wa mwana.
Hata siku moja. Maisha ya dunia hii yanakugharimu kuriski maisha. Amina. Na wengi wanaogopa kuriski, wanabaki walivyo. Maisha lazima uriski maisha. Amina. Haleluya. Ndio maana imani ni ujasiri. Tuko pamoja? Haleluya. Sasa ni ule ujasiri wa imani ndio unaokupeleka kwenye baraka za Ibrahimu. Unaenda kwa kichwa wala sio mkia, kwa sababu ni jasiri. Amina. Haleluya. Amina. Amina. Kuna mtu anaenda kutembea kwenye baraka za Mungu mwaka huu. Kuna mtu anaenda kuinuliwa kwa viwango vya juu. Mungu anapenda ujasiri. Amina. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 14 mstari wa 3, Biblia ya Kiswahili imesema ushujaa, lakini tafsiri zingine inasema ujasiri. Paulo na Barnaba wakalihubiri neno la Mungu kwa ujasiri. Amina. Linasema Mungu akaruhusu ishara na maajabu yatendeke kupitia mikono yao. Kwa nini aliruhusu ishara na maajabu? Amewapata majasiri. Amina. Mungu anapopata majasiri, ishara na maajabu zinatendeka. Sababu kufanya karama ukiwa mwoga huwezi. Amina. Mungu akawatumia. Ukisoma mstari wa 8, Paulo akapita sehemu akakuta kiwete tangu amezaliwa. Ile ni nchi ya kigeni, ajuani na mtu yoyote. Amina. Alipomwangalia akaona ana imani ya kuponywa na watu wamejaa. Akamwambia, "Hey, kiwete, simama kwa miguu yako." Kiwete akasimama akatembea. Watu wakasema miungu wametujia kwa mifano ya binadamu. Amina. Nini kilichofanya kiwete atembee? Ni ujasiri. Asili, kuna watu wengi wanauliza asipotembea nini? Sitapigwa mawe, sitauawa. Kwa ni ujasiri ndio unaofanya mambo yafanyike. Amina. Nakumbuka kuna siku moja ndio nimeokoka na moto wa wokovu, nikapanda daladala, tukafika pale tu, karibu na Buguruni Tazara. Kuna binti mama tuseme, alikuwa mle ndani ya basi, ghafla pepo zikamrusha chini, akaanza kulia, watu wote wakasimama kwenye viti vyao wakajirudisha kwa nyuma. Sasa mimi nikaa kwenye gari nikasema, hata mimi kweli najifanya siwezi, hata mimi niogope hapa. Nikasema no, nikaenda kwa out, out. Oh, akaondoka, akafungua mkono, akafungua macho, nikamshika mkono, nikamweka kwenye kiti, naondoka tu. Ni ujasiri. Ujasiri wa imani ndio unamfanya Mungu afanye mambo makubwa.
Amina.
Usiogope.
Amen.
Sema hofu sio fungu langu.
Hofu sio fungu langu.
Hebu sema hofu sio fungu langu.
Hofu sio fungu langu.
Haleluya. Amina. Imani ni ujasiri. Wewe kuambia watu kweli, imani ni ujasiri. Mwambie usiogope. Mwambie usiogope. Haleluya. Amina. Kwao wakainuliwa. Mithali 10:22 ikatimia kwao. Baraka za Bwana hutajirisha, wala hazichangani huzuni pamoja nao, wakapata baraka za Bwana. Kuna baraka zinakuja kwenye maisha yako. Kuna baraka zinakuja kwenye maisha yako. Kuna baraka zinakuja kwenye maisha yako. Hautakuwa kama ulivyo. Mungu anaenda kutembea kwako kwa viwango vya juu. Mungu anaenda kujidhihirisha kwenye maisha yako. Wewe ni mbarikiwa wa Bwana.
Amen.
Hautakuwa kama ulivyokuwa. Amina. Amina. Ukisoma Kutoka sura ya 14 mstari wa 10 mpaka 14, Israeli walikuwa wamefika sehemu ya hatari kupita kiasi. Upande huu kuna mlima, upande huu kuna mlima, mbele kuna bahari. Amina. Alafu hapo wamegeuka nyuma, wakaona majeshi ya Farao kama mtongani yanakuja kwa kasi. Watu wakaanza kumwambia Musa, Musa, hivi hapakuwa na makaburi katika Misri mpaka mahali kuja kufa jangwani? Watu wanaona tumekwisha, huwezi kupanda mlima, huwezi kuingia kwenye bahari, na watu wanakuja nyuma kwa kasi. Wakaambia tumekwisha Musa, nini umetuleta huku? Musa akamwambia, simameni mkauone wokovu wa Bwana. Mungu atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Wamisri hao mlioona leo hamtaona tena milele. Bwana atawapigania. Amina. Yalikuwa ni maneno ya ujasiri. Amina. Hata yeye kibinadamu wako darajani, wewe uko hapa wanakuja na mafarasi. Hata ukikimbia kwa miguu huwezi. Hapo mbele Amina. Akamwambia no, msiogope, simameni mkauone wokovu wa Bwana leo. Wamisri mnaoona leo hamtaona tena milele. Bwana atawapigania, nanyi mtanyamaza kimya. Niko hapa kukwambia, Misri yote kwenye maisha yako utamuona tena milele. Misri magonjwa utamuona tena. Misri umaskini utamuona tena. Kila Misri utamuona tena milele. Bwana anaenda kupigania, Bwana anaenda kupigania, nawe utanyamaza kimya. Mungu wetu ni Mungu mpiganaji. Mungu wetu ni Bwana wa vita, ni Bwana wa majeshi. Anapigana kwa ajili ya watoto wake, anawapigania watoto wake. Akamwambia Bwana atapigana, nanyi mtanyamaza kimya. Mungu akafurahiwa na ile statement. Akamwambia Musa, inua fimbo yako sasa juu. Akainua, bahari ikafunguka. Wana wa Israeli wakapita baharini. Yale majamaa nayo yanakimbiza, hayashangai bahari inafungukaje, yakaingia baharini. Wanafika mwisho, Musa akamwambia Mungu inua fimbo juu. Anainua fimbo, bahari ikawameza wale wote maadui. Kuna maadui wanakumezwa kwenye maisha yako. Kuna maadui wanakumezwa kwenye maisha yako. Kuna maadui wanakumezwa kwenye maisha yako. Hutawaona tena milele, wanaenda kumezwa. Na hawakuona tena Wamisri mpaka wameingia Kanaani. Aliongea maneno ya imani, maneno ya ujasiri. Nataka niulize leo, Misri wote wanakutesa, utamuona tena, utamuona tena, utamuona tena. Bwana anaingia kazini siku ya leo. Usiogope. Imani ni ujasiri. Simama kwa ujasiri, pambana na kile unachokitaka. Usitetemeshwe na hali, usitetemeshwe na mazingira. Simama na neno la Mungu. Haleluya, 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 amina, haleluya, amina. Kuna maadui wanamezwa na maji siku ya leo. Adui hofu wanamezwa na maji, adui uchungu wanamezwa na maji, adui magonjwa wanamezwa na maji, umaskini unamezwa na maji. Utamuona tena. Bwana atakupigania. Haleluya, haleluya. Imani ni ujasiri. Amina. Tuko pamoja kwenye kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana sura ya 11 mstari wa 41 mpaka 44. Unaweza kuanza kuanzia 38 mpaka 44. Yesu akafika kwenye kaburi la Lazaro, akamwambia toa jiwe. Ambao wananuka sasa, itakuwa hatari atoka mtu hapo kusema toa jiwe. Sio kwamba ukiamini utaona utukufu wa Bwana. Wakaenda wakatoa jiwe, marehemu amelala pale. Amina. Alafu Yesu akaenda akasimama, sababu nakushukuru kwa maana unanisikia siku zote. Ujasiri, Mungu anakusikia. Kuna watu wengi leo wanasema Mungu mimi anisikii. Mungu anakusikia siku zote, na ndio ujasiri tulionao. Akasema Mungu, najua unasikia siku zote, ila kwa ajili yao waliosimama wakuone leo. Akasema Lazaro, njoo. Akatoka Lazaro kaburini, amefungwa sanda na nini, lakini macho anaona mzima, anapumua. Sema mfungueni aende zake. Yesu akaondoka. Ile habari ilitikisa Yerusalemu nzima. Amina. Mtu amekaa makaburini siku 4. Nini kilichomtoa? Ni ujasiri wa imani. Yesu akuona watu sio watakuwaje leo, ikishindikana watanipiga mawe. No, imani ni ujasiri. Amina. Ndio maana watu wengi wanashindwa kutembea kwenye imani kizazi chetu cha leo. Wengi wamejaa hofu. Imani na hofu haviendi pamoja. Amina. Imani na hofu havishirikiani, havikai pamoja. Akikaa hofu, imani inaondoka. Akikaa imani, hofu anaondoka. Amina. Haleluya. Na muamini Mungu kwa ajili yako. Mungu atakutumia kwa viwango vya juu. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Amina. Yesu akasema mimi ndio ufufuo. Akamfufua yule mtu alikaa kaburini siku 3, siku 4. Niko hapa kutamka, kuna biashara zinaenda kufufuliwa, kuna maisha yanaenda kufufuliwa, kuna wagonjwa wanaondoka, kuna afya zinaenda kufufuliwa kwa watu. Amina. Yule Yesu aliyemfufua Lazaro yuko hapa sasa hivi. Anataka kufufua sehemu yote ya maisha yako ilikufa. Kama adui ameua sehemu yote ya maisha yako, leo inaenda kufufuliwa. Leo inaenda kufufuliwa. Leo inaenda kufufuliwa. Hautakuwa kama ulivyokuwa. Amina.
Haleluya, amina. Imani ni ujasiri. Usiogope, usiogope. Kwa ujasiri utapata baraka za Ibrahimu. Amina, haleluya. Alafu imani ni vita, imani ni vita. Mpendwa katika Bwana, tuko vitani. Ndio maana kuna watu wengi mambo yao yameharibika kabisa, wanafikiria Mungu sio Mungu. Imani ni vita. Amina, amina. Efeso sura ya 6 mstari wa 12 unasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Mstari wa 16 akasema, mkitwaa ngao ya imani, ambao kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yenye moto ya yule mwovu. Mishale yenye moto ni nini? Mishale ya umaskini, mishale ya magonjwa, mishale ya watoto kuharibika, mishale ya kushindwa kwenye maisha inamezwa na imani. Amina. Naona mishale ya adui ikianguka kwako, mishale ya adui inaenda kuanguka kwako, anairusha kila siku. Ni imani tu inayozuia mishale ya adui. Amina, amina. Kuna mishale ya magonjwa inamezwa siku ya leo. Kuna mishale ya kushindwa inamezwa siku ya leo. Kuna mishale ya umaskini inamezwa siku ya leo. Imani ni chombo cha vita. Amina, haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Imani ni chombo cha vita. Timotheo wa kwanza 6:12, piga vita vizuri vya imani. Imani ni vita, imani ni vita. Amina. Huwezi kupata baraka za Ibrahim bila kuingia vitani. Tuko pamoja? Haleluya, amina. Ukisoma Kumbukumbu la Torati sura ya 2 mstari wa 24, Kumbukumbu la Torati sura ya 2 mstari wa 24, Mungu akamwambia Israeli, inuka, ingieni kwenye nchi. Tazama, nimemweka Sihoni mfalme mikononi mwako. Anza kuimiliki ile nchi. Shindana naye katika mapigano. Ameshampa ardhi, amempa atawale, lakini anamwambia shindana katika mapigano. Ngoja nikusomee. Ngoja nikusomee. Kumbukumbu la Torati sura ya 2. Kumbukumbu la Torati sura ya 2 na mstari wa 24. Ondokeni, mshike safari yenu, mvuke bonde la Arnoni. Tazama, nimemtia Sihoni Mwamori mfalme wa Heshboni mikononi mwako na nchi yake. Anzeni kuimiliki, mshindane naye katika mapigano. Anza kumiliki, lakini shindana kwanza. Chochote alichokupa Mungu kumiliki katika ulimwengu wa roho, lazima ushindane. Usichokishindania hutokipata. Amina. Mungu ametubariki baraka nyingi mno, lakini lazima uzishindanie, lazima uingie vitani. Haleluya. Kuna watu wengi wamekunja mikono kwa nafikiri mambo yanajiendea yenyewe. No, lazima upigane. Amina. Kina Daudi walipigana miaka yote kwa ajili ya Bwana na wakateka mali, wakawa matajiri kwa sababu ya kupigana. Kuna wakati wala hawataki kupigana. Daudi amechaguliwa tu, amepakwa mafuta, Wafilisti wakaenda kutaka kumpiga. Amina. Ndio vita tulivyo navyo. Kama wewe upigani, unapigwa kila siku. Amina. Amina. Kama upigani, unapigwa kila siku. Haleluya. Na utaanza kuona baraka za Ibrahim zina watu fulani fulani, ni zako wewe. Pigana. Amina. Amina. Kila alichokupa Mungu ukimiliki, macho ya rohoni, karama, tunda la Roho, uponyaji, ndoa, watoto, utajiri, ni lazima uvipiganie. Ni lazima uvipiganie. Haviji automatic. Ahadi za Mungu hazitimii automatic, zinashindaniwa. Amina.
Haleluya. Haleluya. Ahadi za Mungu haziji automatic, lazima upigane. Amina. Haleluya. Usipopigania afya yako utapata ugonjwa, utaugua mpaka unakufa, na Mungu anakuangalia hivi kwa macho. Amina. Usipopigania afya yako unaugua mpaka unakufa, na Mungu anakuangalia vizuri tu, kwa sababu amekupa mamlaka ya kupigana. Amina. Amina. Amekupa mamlaka, anataka uitumie. Amina. Amekupa silaha za kivita, anataka uzitumie. Usipotumia ukakunja mikono, Mungu ataniponya. Wengi tumewazika. Amina. Ukikunja mikono, kuna siku utakuwa tajiri, utakufa maskini. Amina. Haleluya. Lazima ushindane. Imani ni vita. Haleluya. Acha kukunja mikono, pigana. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu mmoja anaitwa Kenneth Hagin. Nilisoma kitabu chake, aliandika kitu cha ajabu sana. Kuna siku alipata maono, Yesu akamtokea, akaanza kumpa mikakati ya huduma. Hagin akafurahi sana, akawa anasikiliza, anaandika katika ulimwengu wa roho. Afu ghafla kikatokea kinyani. Kinyani kile kikaanza kinaruka huku, kinaruka huku. Sasa kadri kinavyoruka kikawa kinashuka, kuna moshi unakuja. Moshi unakuja, ule moshi ukaanza kumtenga Hagin na Yesu. Baadaye akawa hamsikii kabisa. Lakini Yesu anaongea. Yaani yale maongezi yake yanaendelea. Huyu baba akamwambia, Yesu, muone huyu? Mbona humtoi? Anatulia, simuelewi bosi. Yesu anaendelea kusema. Baadaye akasema no, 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 no. Hii nitashindwa akamwambia, kwa jina la Yesu. Kile kinyani kikaanguka chini. Boom! Kikafa. Alafu Yesu akamwambia, yes, hicho ndio nilichotaka. Nimekupa mamlaka. Sio mimi tena nipigane. Wewe simama kwenye mamlaka niliyokupa. Amina. Sasa ndo akaanza kumpa maelekezo. Lakini wakati amesimama, Yesu mbona ufanye? Yesu ametulia. Kuna watu wengi wanasema, Yesu mbona anaendelea kwa maskini? Yesu ametulia. Mpaka upigane. Mpaka uingie vitani. Mpaka ushindane. Haleluya! Hakuna kinachojipeleka chenyewe, kinatengenezwa. Amina. Haleluya. Amina. Ingia vitani. Amina. Haleluya. Tuko pamoja? Amina. Nikupe dondoo chache, labda wiki ijayo naweza nikakupa kwa wingi zaidi. Ngoja nikupe dondoo chache za vita. Usitoke nyumbani asubuhi. Usitoke nyumbani asubuhi. Usifanye biashara, usifanye kazi, usifanye kilimo, usiende shule bila kujifunika kwa damu ya Yesu. Usifanye chochote asubuhi, lazima ujifunike kwa damu ya Yesu. Of course mimi nawafunika kila siku, na wewe mwenyewe utakuwa upambane pia. Amina.
Amen.
Haleluya. Tuko pamoja? Amina. Lazima ujifunike kwa damu ya Yesu. Alafu tamka ushindi kwenye kile utachokifanya siku hiyo. Itamkie ushindi hiyo siku. Biblia inasema Wakorintho wa kwanza 15:18. Biblia inasema ashukuriwe Mungu atupaye kushinda kila siku kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kila siku unatakiwa ushinde. Lazima utamke ule ushindi wako. Amina. Sio unaenda tu kila sehemu unajiinukia tu hapo kitandani, mbuku umetoka umeoga bubu, utashambuliwa. Vita ni kali. Amina. Haleluya. Pambana, ifunike damu ya Yesu. Maandiko yanatueleza Ufunuo 12:11, wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo. Inamshinda shetani. Ifunike kwa damu ya Yesu. Amina. Kuna wadada wawili waliokuja tukiwa sawa sawa. Mmoja alikuwa anafanya biashara ya nguo. Alikuwa na duka lake la nguo kubwa sana Tabata.
Amina. Alikuwa na duka lake kubwa sana la nguo, na alikuwa anaenda kufuata mzigo mwenyewe, anarudi anauza pale reja reja, lakini na wanaotoka Zambia wapi kwa jumla wanakuja kununua. Alafu all of a sudden akakuta mambo, anaweza kukaa wiki mbili akauza nguo mbili, labda shilingi 80,000 ndio anazotumia kula hizo hizo. Kwa hiyo anaendelea kula tu ule mtaji, apate hela za kwenda kuagiza mzigo, mpaka ikabaki mzigo ambao akiendelea kuuza hivyo, ina maana ameanguka kibiashara. Amina. Akaja kanisani akaniambia, mchungaji, hali ni mbaya. Akanihadisia hiyo shida aliyokutana nayo. Nikamwambia, unafanyaje biashara? Sasa mimi naenda tu kwenye biashara yangu. Ai, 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 ai. Na maana wewe hujui tuko vitani duniani. Nikamwambia twende, ingia kwenye gari. Tukaenda mpaka karibu nilie bonge la duka. Liko kwenye senta nzuri kabisa. Amina. Ah, kama wewe binti unawezaje kufanya biashara kijinga namna hii? Kama lete maji. Tukageuza kwa damu ya Yesu. Tukaanza kunena neno la Mungu pale, tukamwaga damu. Tukamwaga mle ndani, nikatangaza, nikaita malaika wa biashara, waleta wateja kaskazini, mashariki, kusini. Unajua nilivyoondoka, haikuchukua siku mbili, wakavamia wa Zambia. Mpaka zile alizoziweka za rejareja wazichukua kwa jumla. Na ndo akafanikiwa kupata hela kwenda kununua mzigo mwingine, na biashara yake ikapaa. Alikuwa anaenda kwenye biashara, hajui chochote. Mpendwa, uko vitani. Haleluya. Hapo mwingine alikuwa anauza electronics hapa Shulaua. Alikuwa na duka kubwa sana la electronics. Naye alikuwa anaenda mwenyewe Dubai kuleta mzigo, anauza kwake na anauza jumla kwa watu wanaotoka. Amina. Alafu all of a sudden biashara ikaanza kushuka. Amina. Ikaanza kuporomoka. Naye akaja yeye tena, bahati nzuri tulikuwa naye kanisani kabisa. Akanieleza kama sasa tunafundishana kila siku ufanyi. Nikamwambia sasa hiyo tunatakiwa tui target kabla kujapambazuka. Nikamwambia mimi nitatoka kwangu saa 10 kamili. Kwa hiyo nisubiri huko toka saa 10 huko. Kweli nimefika pale kama 10:30 hivi. Jamaa ndo wanaanza kelele zao. Nimefika kama 10:30 hivi. Nikakuta naye amefika, tukaingia ndani. Tukaanza kuachilia damu ya Yesu, kuvunja kila upinzani, kuharibu roho zote za uovu, tukaingia vitani. Amina. Baada ya pale biashara ikafufuka. Na unajua nini kilitokea? Kulikuwa na mtoto mama mdogo Mwarabu mmoja pembeni. Akamfuata. Akamwambia, bwana, naomba unipe yule mtaalamu alikuja siku ile. Sasa mimi nimeogopa sana. Akasema wewe, nilivaa kaunda suti ile. Akamwambia kuja na kaunda suti nyeusi yule. Saa 10:30 alikuwa hapa. Sasa yule alikuwa saa 10:30 alikuwa hapo, uliingia naye mrefu mrefu hivi. Yule sasa yule. Sasa mimi hata ukitaka pick up nitakupa. Nielewe, niletee yule jamaa. Akasema yule ni mchungaji, akakelele wewe mchungaji gani aweze mambo mazito namna hiyo? Sasa hivi tunafanya biashara wewe tusije tukusindikiza hapa. Akasema ni mchungaji, akasema sitaki. Sasa kama ukikataa kuniletea hapa nitaondoka ufanye biashara peke yako. Akasema ukubali, hata sasa hivi nampigia simu mchungaji wangu atakuja. Sasa sitaki, sio mchungaji, ni mtaalamu yule. Amina. Unajua baada ya wiki jamaa akafunga duka lake akahama. Yesu anatikisa. Yesu anatikisa. Nataka nikueleze ndugu yangu, uko vitani. Uko vitani. Usiishi kama mtu ambaye yuko picnic. Uko vitani. Wewe usipopambana, wao wanapambana na wewe. Amina. Haleluya. Na ndio maana wengi wanazikosa baraka za Ibrahim. Hawapambani. Wanamgoja Bwana, wamekunja mikono. Wewe uko vitani. Haleluya. Tuna silaha, tuna damu ya Yesu, tuna neno la Mungu, tuna jina la Yesu, tunakusifu na kuabudu. Unajua kusifu na kuabudu ni silaha ya ajabu sijawahi kuona. Amina. Fika kwenye biashara yako, mwabudu Mungu. Tumia roho zako mwabudu Bwana. Ni silaha ya ajabu sana.
Kuna mishonari mmoja ameandika kitabu nilikisoma, wale waliokuja wa Pentekoste wa kwanza Afrika. Amina. Akaenda nafikiri Liberia huko. Alipofika Pentekoste wameanza 1906, wao 1908 wako Liberia tayari. Amefika kule, wakati huo utawala wa kichifu ndio mkubwa sana. Kwa amefika pale akauliza mamlaka ya serikali kama nenda kamwone chifu. Akaenda kwa chifu akamkuta mtoto wa chifu, akamshuhudia, akaokoka. Chifu akaumia, akapata signal za kiroho. Kwa hiyo jamaa akaja sasa kumwona chifu, nataka uwanja nijenge kanisa, tufanye center watu kumuona Mungu. Chifu akasema yes, sasa namwangamiza. Akampa eneo la mizimu, yalikuwa makaburi zamani, ni eneo ambalo watu wote walikuwa na shida wanaenda kuomba huko. Akampeleka kwenye eneo la mizimu, akamwambia jenga hapa. Na yule mtoto alikuwa anajua ile eneo la mizimu, lakini akawa anajua kwa sababu ni missionary, tuna Bwana. Wakaenda kwenye ile eneo la mizimu, akaambiwa siku kati, kata upendapo mwenyewe, ukitaka eka 10 jikatie, anza kufyeka tu mwenyewe. Amina. Jamaa akajikatia eneo analotaka, wakatoa mishahara watu kama 30 kwenye mashuhudia, na wameshajazwa na Roho Mtakatifu pamoja na mtoto wa chifu. Wameenda pale sasa, wanaanza kukata ule mti nani, mtoto wa chifu akanaswa na mti ukamrusha kama hapa mpaka barabarani, akafa hapo hapo. Wakenda wacha wakemee, wacha waombe, wacha. Alafu wale walikuwa na chifu kwamba sasa mishonari hatutoki, tunamaliziwa huku huku. Chifu akisikia mtoto wake amekufa, yaani hatutoki, atatuchinjia huku huku. Akamwambia msiogope, tuko vitani. Amina. Alipotumia silaha zote aliona zimeshindikana, akaambia tumwabudu Mungu. Wakaanza kumwimbia Mungu nyimbo za kumsifu na kumwabudu. Wakaanza kumwabudu. Ghafla jamaa akapiga chaka. Isha! Walishangilia, akainuka, wakaendelea kukata msitu. Chifu akaona hawa jamaa hawawezekani. Baada ya mwezi mmoja wakasimamisha jengo. Chifu mmoja akakimbilia kanisani. Amina. Amina. Alitumia silaha ya kusifu na kuabudu. Unakumbuka Paulo na Sila walikuwa gerezani? Ndio silaha walioitumia. Amina. Milango ya gereza ikatikiswa, vifungo vya watu vikawaachia. Kuwa gereza akataka kujua kwamba usijue tuko salama. Akaenda anatetemeka, nifanye nini ndugu zangu? Sasa mwamini Yesu, utaokolewa na nyumba yako yote. Akawapeleka nyumbani kwake, wakashuhudia nyumba nzima, na yeye mwenyewe akaokoka kwa silaha ya kusifu na kuabudu. Amina. Haleluya. Haleluya. Hizo silaha unazo. Amina. Haleluya. Amina. Silaha unazo. Mpendwa, tuko vitani. Amina. Haleluya. Hatuko picnic, tuko vitani. Amina. Haleluya. Amina. Haleluya. Amina. Tuko vitani. Amina. Naona ukishinda na zaidi ya kushinda. Amina. Amina. Zaburi ya 149 mstari wa 5. Wataua na wausifu utukufu, waushangilie utukufu, waimbe kwa sauti kuu vitandani mwao. Sifa kuu za Mungu na ziwe vinywani mwao, na upanga mkali kuwili mikononi mwao, ili kufanya kisasi juu ya mataifa na adhabu juu ya kabila za watu. Wawafunge wafalme wao kwa minyororo na wakuu wao kwa pingu za chuma, kuwafanyia hukumu iliyoandikwa. Hiyo ndio heshima ya wateule wake wote. Haleluya! Lazima tuwafunge kwa pingu za chuma. Amina. Nitakuja kufundisha hii jinsi ya kumcontrol strong man, yule mwenye nguvu. Amina. Anasema sifa zinawafunga wale wakuu kwa pingu za chuma. Amina. Kuna wafalme leo wanaanguka.
Jina la Yesu linaenda kutukuzwa. Haleluya. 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 Naona ukishinda na zaidi ya kushinda. Amina. Haleluya. Amina. Tuko pamoja. Haleluya. Sasa vita yetu ni vita vya imani. Mapepo yanashambulia sana imani yako kuliko chochote kwenye maisha yako. Yanajua yakikupata kwenye imani, umeshakuwa mweupe, una tofauti yote na mtu yote aliyeko barabarani. Kwa vita yetu ni vita vya imani. Imani yako inashambuliwa, imani yako inawindwa. Amina, amina. Wana njia nyingi sana mapepo ya kushambulia imani. Njia ya kwanza iko kwenye Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza. Paulo anasema basi Roho anena wazi wazi, siku za mwisho wengi watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Kwa roho zidanganyazo lengo lake ni kuua imani kwenye maisha ya watu. Ndio maana ukienda kwenye imani za uongo, uchukue muda, imani yako inapotea. Amina. Imani yako inawindwa, ndio silaha yako ya vita. Na shetani anajua baraka zote za Ibrahimu zitakuja kwako kwa njia ya imani. Kwa imani inawindwa kwanza na mafundisho ya uongo. Hebu sema nakataa mafundisho ya uongo. Hebu sema nakataa mafundisho ya uongo. Sema hata kama niliyapokea, ninayafuta kwa damu ya Yesu, ninayaangusha ndani yangu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amina. Haleluya. Amina. Kwa sababu mapepo yanashambulia imani, yanashambulia neno. Neno ndio linalozaa imani. Kwa kinachoshambuliwa ni neno. Amina. Tuko pamoja? Sasa mapepo yanashambulia neno kwa kukupa ubize. Kuna watu wengi wako busy for nothing. Wako busy asubuhi mpaka usiku for nothing. Wakirudi wamechoka, hawana muda wa neno, wanalala tu, wanajua Bwana yuko atanitunza. Wanazidi kupoteza nguvu za kiroho. Amina. Wanachoka mno, akifika na iangalia Biblia anaiweka pembeni. Kuna wengine wameshawezwa na mapepo, Biblia unasoma Jumapili kwa Jumapili. Amina. Ni vita. Neno la Mungu ni vita. Amina. Haleluya. Kwa kuna watu wengi leo neno sio sehemu ya maisha yao, tayari wako kwenye mikono ya adui. Kuna mtu anatoka siku ya leo. Kuna mtu anatoka siku ya leo. Kwa mapepo anashambulia kwa kuleta ubize. Watu wengi wako busy for nothing. Amina. Na huwa inashambulia hasa. Ndio maana ukitaka kuangalia TV utaangalia toka saa 2 ya usiku mpaka saa 9 bila shida yote. Lakini ukitaka kusoma neno dakika 5 nyingi. Kwa nini? Yanajua ndio kwenye ushindi. Huko yanataka uingie, ndio kwenye nyavu yao. Amina. Ndio maana kuna watakatifu wengi wanafuatilia internet. Nataka nikupe pole mtumishi wa Mungu. Kama wewe ni mmoja unaofuatilia internet, unaofuatilia tamthilia, nataka nikupe pole. Tamthilia zote zimelengwa kuondoa imani kwenye maisha ya watakatifu. Na utakuta watu wanashangilia, anampigia na mzee, jana ilikuwaje? Sio jamaa jana tu alienda akamua yule adui yake. Unaangamiza imani yako. Amina. Haleluya. Na kuna wengine wako busy kwenye mipira, anatumia dakika 90 anashangilia kushindwa kwake, anashangilia kuanguka kwake, anashangilia kuharibikiwa kwake. Amina. Yote hiyo ni mapepo yanaleta vurugu kuhakikisha watu hawakai kwenye neno. Ushindi wako uko kwenye neno. Haleluya. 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 Kwa mapepo yanashambulia sana Akisoma anataka asome kitandani dakika 2 kalala. Na uvivu ni mapepo. Amina. Nakumbuka tuko Sabasaba, kuna dada alikuwa na mapepo, tumeyapiga, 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 tumetoa karibu mapepo aina zaidi ya 20. Amina. Alafu mapepo yamekwisha. Yule dada akasema, nimechoka mchungaji. Na mimi nikasema lakini kweli toka karibu saa nzima tuko naye. Baadaye nikasikia ndani yangu sio yeye, ni pepo ndani yake. Nikamwambia simama kwa jina la Yesu, mchovu. Alafu ile pepo likasema sio sasa tu, ni mchovu kwenye kusoma neno, ni mchovu kwenye kuomba, mchovu kwenye kila kitu. Ndio maana hata hapa amechoka. Nikamwambia binti, usirudie uchovu. Amina. Ni mapepo yanakufanya watu wachoke, wawe wavivu. Haitakuwa kwako kwa jina la Yesu. Haitakuwa kwako kwa jina la Yesu. Haleluya. Amina. Tuko pamoja. Alafu mapepo yanaleta kutosamehe. Mpendwa, kama kuna kitu kibaya ni kutosamehe. Mungu anasema usiposamehe na wewe hutosamehe. Mpendwa, samehe. Hata kama umefanyiwa vibaya vipi, samehe. Achilia. Usibebe mtu moyoni, mbebe Yesu moyoni. Amina. Usibebe mtu moyoni, hata kama amekufanya nini, achilia. Amina. Namkumbuka dada mmoja alikuwa anaitwa Catherine Ten Boom. Wasomaji wa vitabu vya kimungu wanamjua, alikuwa Myahudi. Alikuwa wakati ule Hitler anaua Wayahudi. Akawaona askari wanakuja kumuua baba yake na kaka zake watatu. Maana walikuwa wanaua wanaume tu. Alafu yule mama akaescape, akaenda Marekani, akafanikiwa kuja kuwa mchungaji. Tena mtumishi mmoja wa viwango vya juu kuliko class. Siku moja yuko kanisani anahubiri, akamwona yule muuaji wa baba yake na kaka zake anaingia kanisani. Moyo akataka kuanguka. Mungu akamwambia samehe, ili huduma yako isonge mbele, samehe. Yaani alishindwa kuicontrol. Mungu akamwambia samehe. Sasa akawa anapambana jinsi ya kusamehe. Ile picha shetani anairudisha, babake anakula panga, alafu anaambiwa samehe. Amina. Na akapata tabu hapo, jamaa ndo akahamia likawa kanisa lake. Wala hajui chochote. Wiki za kwanza akawa anampa msaidizi wake, hubiri wewe. Baadaye Mungu akamwambia sitofanya kazi na wewe. Ikabidi amsamehe. Na kumsamehe akamwita ofisini. Akamtangazia kila alichokifanya. Na yule jamaa akakikumbuka. Akapiga magoti akamwambia ni shetani, akamwambia najua sio wewe. Kwanza sasa hivi umeokoka, mimi na wewe ndio ndugu sasa. Kwa hiyo akaendelea kumchunga. Ameua babake na kaka zake kama watatu. Na Mungu akamtumia kwa viwango vya juu. Asingesamehe, Mungu angemwacha. Samehe. Samehe. Petro akauliza, nisamehe mara ngapi? Hata mara 7. Yesu akamwambia hata 7 mara 70. Hata mara 449, mara 400, 7 mara 70, 490. Hata 490 mtu anakukosea anaondoka, ina maana kila dakika wewe msamehe tu. Samehe. Ndio ushindi wako ulipo. Adui anataka ajenge uchungu ndani yako. Na uchungu ni mlango wa mapepo. Uchungu ukiingia mapepo yanaingia. Amina. Haleluya. Uchungu ni mlango wa mapepo. Watu wengi wanashambuliwa kirahisi sababu wamebeba uchungu. Wamebeba mioyo ya maumivu. Kuna watu wana maumivu ndani ya moyo. Mungu akuponye siku ya leo. Mungu akuponye siku ya leo. Utoke kwenye maumivu. Utoke kwenye uchungu. Samehe kama ulivyosamehewa. Amina. Haijalishi umefanyiwa nini, samehe. Haleluya. Haleluya. Samehe. Amina. Haleluya. Amina. Kuna wakati kuna mchungaji tulikuwa naye, tumefanya naye kazi kwa muda mrefu.
Kwa neema ya Mungu nikahusika kikamilifu kwenye maisha yake. Amina. Kumpangishia nyumba, kumwekea furniture na kila kitu. Afu ghafla akaanza kutangaza mchungaji Bofu mchawi, unamhudumia. Hasa akawafuata wale key members wa watu wenye uwezo uwezo, sasa msimuone Bofu ni mchawi, anaishi kuzimu huko, anaibuka Jumapili. Wakaja wakaniambia, nikasema my God, sikuitwa mchawi duniani, alafu na mtu ambaye niko naye bado niko naye, na mwisho mwezi ananiangalia mimi ili akale nyumbani. Nikasema Mungu, naomba neema. Mungu, naomba neema, nisiende kibinadamu, nitaharibu hatima yangu. Amina. Basi nikasamehe, sikuiweka moyoni. Sasa akaja akasikia mama mmoja akasema, tumeshamweleza mchungaji. Sasa mmemweleza lini? Akasema, zaidi ya mwezi. Akasemaje? Zaidi ya mwezi? Sio mwezi, tunataka hata mitatu labda. Siku hiyo tulikuwa tunafanya maombi ya asubuhi ya wachungaji kabla ya kuingia ibadani ofisini kwangu. Akaja yule bwana akasema, mchungaji, kumbe ulisikia nimesema wewe mchawi? Nikasema yes. Lini? Akasema long time, kama miezi mitatu iliyopita. Akasema hapo umeacha umekaa kimya tu mpaka leo hujasema chochote. Wewe unaweza kuua mtu wewe. Nikamwambia mimi nimesamehe. Akasema, wewe umesikia kitu kizito kama hicho na ni kweli nilisema. Sasa kwanza leo mimi naondoka. Huyo akabeba mabegi yake. Sikumfukuza, yeye mwenyewe akaondoka. Amina. Lakini sikumweka moyoni. Amina. Samehe. Samehe. Najua kuna watu mmefanyiwa mabaya sana. Alafu kuna watu wana background mbaya. Wamelelewa na wazazi wasio na upendo, walijenga maumivu tangu udogoni. Samehe. Hao wazazi waliokujeruhi wasamehe. Amina. Amina. Haleluya. Ndio vita tulionayo hiyo, ndio milango anaopata adui. Samehe. Amina. Haleluya. Kataa uchungu, kataa hofu. Wengi leo wamekamatwa na mapepo kwenye pornography, wanaangalia picha za ngono kwenye simu zao. Nataka nikueleze, una lose battle, unashindwa siku hadi siku. Amina. Haleluya. Unajua mapepo hayajali cheo. Amina. Hayajali nafasi, hayajali elimu ya mtu. Amina. Wako maaskofu leo wanagaragazwa, wako mitume leo wanagaragazwa na mapepo. Amina. Wako viongozi wa siasa wakubwa wanagaragazwa na mapepo. Wako watu mashuhuri, mastaa wanagaragazwa. Nipo kwa sababu walikuwa wanakuja mastaa pale mpaka siwajui. Watu wanamjui baba yule, baba simjui, wanagaragazwa na mapepo. Amina. Mapepo hayajali cheo, hayajali nafasi ulionayo kwenye jamii. Yakipata mlango yanagaragaza tu. Funga milango. Amina. Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja? Amina. Ndio maana walimgaragaza Mfalme Sauli. Mfalme Sauli alitoka kwenye njia za Mungu akaacha kuliheshimu neno. Mungu akasema, kwa sababu kuliheshimu neno langu nimekutoa usiwe mfalme. Mapepo yakamvamia, yakawa akimpata yanamtikisa. Samueli wa kwanza 16:14, mpaka ikawa Daudi akipiga kinanda ndio mapepo yanamwachia. Mfalme, pepo zimeingia ndani. Hayajali, tuko vitani. Tuko pamoja lakini tuko vitani. Mfalme mpako mafuta, pepo zimeingia ndani. Tuko vitani. Tuko pamoja? Haleluya. Amka, ingia vitani. Hutaonewa tena kwa jina la Yesu. Amina. Mwaka huu hautakuwa bora kuliko mwaka uliopita. Sorry, mwaka uliopita hautakuwa bora kuliko Mwaka huu ni bora kuliko mwaka jana. Kesho ni bora kuliko leo. Amina. Lakini wewe jana iko bora kuliko leo, kuna uvamizi. Na leo unakimbia kwa jina la Yesu. Na leo unakimbia kwa jina la Yesu. Kesho yako bora kuliko leo. Amina. Leo yako ni bora kuliko jana. Amina. Haleluya. Tuko pamoja. Amina. Ni kifungo cha kuona mambo ya zamani ndio bora kuliko ya sasa. Amina. So kumbuka hata wazee wengine wanafungwaga, vijana wa sasa wanapiga mziki mzuri wa injili kwamba hii sio hii. Ile ya 67 wakati wetu ile yuko kwenye kifungo. Uzuri wote wa uimbaji wa sasa hauoni. Amina. Tuko pamoja? Haleluya.
Amina.
Warumi 10:17. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia hoja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo imani chanzo chake ni neno. Lisome neno, litafakari, limebeba imani yako. Amina. Lipende. Hebu nimalizie kwa mambo haya. Neno lina mambo makuu matatu. Neno lina mambo makuu matatu. Amina. Neno lina mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, neno ni neno la uumbaji. Mwanzo 1:1-3. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na dunia. Sura 3, Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Kwa neno ni neno la uumbaji. Mpaka leo unapoliamini neno linaumba mambo kwenye maisha yako. Amina. Mpaka leo unapoliamini neno, neno ni neno la uumbaji, halijawahi kubadilika. Tuko pamoja? Kuna watu hapa neno litaumba makampuni kwenye maisha yenu. Kuna watu mtakuwa na makampuni makubwa mahali hapa. Kuna watu mtakuwa na makampuni ya kimataifa. Neno linaumba. Kuna kampuni zitaumba kwenye maisha yako. Kuna watu mtakuwa na supermarket. Kuna watu mtakuwa na mafamasi makubwa. Kuna watu mtamiliki shule mahali hapa. Kuna watu mtakuwa waimbaji na wapiga muziki wa kimataifa. Neno linaumba hata leo. Halijawahi kuacha kuumba. Naona likiumba kwenye maisha yako. Naona likiumba kwenye maisha yako. Likiumba hatima iliyo bora. Amina. Yeremia 29:11, Mungu anasema nayajua mawazo nilionayo juu yako si mabaya, bali ni mema, ni kukupa hatima iliyo njema. Hatima inaundwa na neno. Hatima iliyo bora inatengenezwa na nini? Na neno. Amina. Neno linaumba. Naona ukiwa na makampuni makubwa. Naona ukiwa mfanyabiashara wa kimataifa. Haleluya. Amina. Neno linaumba. Tuko pamoja? Haleluya. Neno linakuumba utajiri kwenye maisha ya mtu fulani. Amina. Tuko pamoja? Utaajiri mamia ya watu. Neno litaumba mambo mazito kwenye maisha yako. Jambo la pili ni neno lisiloharibika. Neno huwa haliharibiki. Waraka wa kwanza wa Petro 1:23, nanyi mmezaliwa mara pili kwa mbegu isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima. Neno haliharibiki, ni mbegu ambayo haiharibiki hata siku moja. Amina. Unapoipanda ndani ya maisha yako, ile mbegu isiyoharibika inazaa uzima, inazaa ushindi kwenye maisha. Neno haliharibiki, ulipolipanda litatimiza makusudi yake. Amina. Haleluya. Amina. Lile neno ulilopanda kwenye ndoa, utakuwa na ndoa iliyo bora. Amina. Wale watu ambao hawajaingia kwenye ndoa, panda neno la ndoa. Amina. Usiangalie angalie tu labda yule, panda neno litamvuta.
Amina. Haleluya. Amina. Watoto hawataharibika, afya yako haitoharibika, uchumi wako hautaharibika. Unaelekea kwenye hatima yako, unaelekea kwenye hatima yako. Neno haliharibiki, ni mbegu isiyoharibika. Amina. Unapoipanda maisha yako yawe ya kawaida, kila kitu chako kinakuwa imara, hakuna kitachoharibika kwenye maisha yako, hakuna kitachoharibika kwenye maisha yako. Naona ushindi kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Hiyo ulikuwa unaiona kila ukifungua biashara inakufa, leo imekwisha kwa jina la Yesu. Kuna mbegu ya uzima imeingia, ukifungua biashara itakwenda. Amina. Utapaa juu kwa bawa kama tai, biashara zako zitasonga mbele. Neno ni neno lisiloharibika. Amina. Jambo la tatu, neno ni neno la kinabii. Neno ni neno la kinabii. Waraka wa pili wa Petro, waraka wa pili wa Petro, waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 19 mpaka 21. Nasi tuna neno lile la unabii lililo imara zaidi, ambao mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka mtakapopambazuka na nyota asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Mkijua neno hili kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena kutoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Neno ni neno la kinabii. Amina, tuko pamoja? Neno ni neno la kinabii. Amina. Kwenye Ezekiel sura ya 37 mstari wa kwanza mpaka wa 10, Ezekiel alikuta fungu la mifupa mikavu kama hapa mpaka mission juu pale. Amina, imekauka kabisa. Mungu akamwambia, mifupa hii inaweza kuishi? Akasema, hayo unajua wewe. Mungu akamwambia, itabirie hii mifupa mikavu. Akatabiri, mifupa ikaanza, kila mmoja unamtafuta mwenzake. Amina, kila mmoja unamtafuta mwenzake. Baadaye likalala li skeleton pale. Akaambiwa tabiri nyama na mifupa ziingie na mishipa. Akatabiri mishipa ikaingia, nyama na kila kitu. Likawa liko pale lina mwili lakini limelala, halina pumzi. Akaambia tabiri upepo uingie ndani yake. Pumzi ya uhai ikaingia, likasimama jeshi kubwa. Neno la Biblia ni neno la kinabii, linatabiri pale kwenye mambo yasiyowezekana. Ile mifupa mikavu kwenye maisha yako itabirie. Ile mifupa mikavu kwenye maisha yako itabirie. Nini mfupa mkavu? Afya, tabirie neno la Mungu. Familia, tabirie neno la Mungu. Mfupa mkavu kwa uchumi, utabirie neno la Mungu. Utasimama kama jeshi kubwa, utasimama kwa ushindi. Tabiri. Amina. Watabirie watoto wako. Amina. Tena wamama, mtoto akilala wewe amka naye amshike kichwa, mtabirie. Tuko pamoja? Haleluya. Amina. Tuko pamoja? Tabiria biashara zako, tabiria familia zako, mtabirie mwenzi wako, tabiria kazi, tabiri juu ya elimu yako. Utadumu kwenye baraka za Bwana. Amina. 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 Neno la Mungu limetutabiria mafanikio tunapomtolea Mungu. Waraka wa pili wa Korinto sura 9 mstari wa 6 mpaka 11. Anasema apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala kwa lazima. Maana Mungu humpenda atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Na Mungu atawajaza kila riziki, mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kumpa Mungu shukrani. Sasa tabiri kwenye sadaka zako, kabla ya kuja kuitoa, itabirie sadaka yako. Amina. Mtolee Mungu mafungu ya 10. Tabiri kama alivyosema Mungu, madirisha ya mbinguni yatafunguliwa, utapata mawazo mapya, utapata picha mpya za kufunua ya kusonga mbele kwenye maisha yako. Itabirie, tabiri matoleo yako. Amina.
Naona mtu akiinuliwa mahali.